Postone H Baba.
Yeah.
Sina taarifa hiyo. H Baba na ya, nafikiri hapa tumebaki na wanawake wawili ambao ndo wapo kwenye movement.
Yeah.
Ni Uba na Zuu na sijui kama kuna wengine labda wapo.
Wapo kuna baadhi ya.
Siwajui.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
He bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni G Glory jina kwenye Moz Public TV tena, na leo kama ilivyo oda kukuletea vifurushi pendwa, vifurushi alichachi. Niko na brother, nadhani mnamjua na mnamfahamu na mtamjua zaidi. Bwana Moz Public TV, sisi ni sisi, nyuma kamera nipo na mtu ajuaki akiendelea kukiwasha ile kinoma noma. Ukiona tumeng'aa ujue ni mtu ajuagi anatung'arisha. Moz Public TV, sisi ni sisi, wala sisi sio sita. Eh bwana, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Za 1 2 3.
Namshukuru Mungu.
Uko poa kabisa. Vipi kazi?
Inaenda.
Mbona kinyonge, umekula kweli?
Hamna. Sasa mimi nikose kula kweli? Hata mashabiki watakucheka ukiongea hivyo.
Yaani umekaa kinyonge.
Mashabiki wenyewe wanapambana kuhakikisha kwamba mimi nakula afu nikose kula kweli. Nimekula.
Maybe labda haujisikii kula.
Hamna, ndo kuongea kwangu, yani mimi huwaga ni mtaratibu sana.
Okay. Au hutaki kuwaka au nani?
Kwanza nipo nyumbani kwangu, nimechill, nimekuta nipo kwenye mazingira ya tulivu.
Ulipenda sana hii mazingira maana ni mazuri kwa macho tu ya nyama, ni mazuri na yanavutia.
Na roho pia.
Yaani hii ni kwa sababu wewe ni msanii unapendaga vitu ambavyo sehemu ya kutulia au?
Yaani ukiwa mwanamuziki ili uandae vitu vizuri, uwe na confidence ya akili ikae sawa, lazima ukae sehemu tulivu.
Okay. Naomba tupige story 2 3 kama sio 4. Uliachia EP yako eh? EP yako ilikuwa na nyimbo za kutosha, lakini tumeona video kadhaa tu. Kama video 3 kama sio 4, I think so. Upokeaji wa mafans uliutegemea kuwa kama hivi ulivyo?
Yeah, nitegemea hivyo kwa sababu toka nimeanza kuandaa ngoma zangu, toka nimeanza kuandaa EP, mafanzi walikuwa na mwamko mkubwa sana. Yeah, lakini pia walikuwa wanaisubiria sana hii video. Yeah, video imepokelewa vizuri, namshukuru Mungu, EP pia imepokelewa vizuri. Kwa jambo ambalo nimetegemea sana kwa kiasi kikubwa.
Ni ngoma gani ambayo yani imekufanya uendelee kunani? Yaani ni ngoma gani kwenye EP yako imekufanya wewe uwe strong na imara zaidi?
Ngoma zote.
Ngoma zote.
Zote.
Umepiga ngoma na nani? Umepiga ngoma na Nyago. I think so, ile Mbembe, na ndo ilikuwa ni jina ya EP yako kitu kama hicho. Lakini ilikuwa ni ngoma fulani ambayo imefunika au ilipanda sana. Unaweza ukalizungumziaje hilo?
Ngoma zote zimefanya vizuri, sio hiyo tu ambayo nimepiga naye. Ngoma zote zimefanya vizuri. Ukiangalia hata pia nimepiga Maumivu. Ni ngoma ambayo pia imenipa impact kubwa sana kwenye mitandao yangu ya kijamii. Nimepiga Opa, Opa imeenda vizuri. Yaani ukiangalia One More Time pia inafanya vizuri. Yaani ngoma zote zimenipa impact, zimenipa nguvu sana.
Lakini hii ya wewe na Nyago ime nani sana, au kwa sababu Nyago ni msanii ambaye anasikilizwa sana?
Hakuna. Hamna haja ya kusikilizwa sana. Hakuna kitu ambacho kipo kweli kwa hicho ambacho nakisema. Ukweli ni kwamba nyimbo zote kwenye EP yangu zinasikilizwa sana. Sio, unaelewa? Nikikuonyesha hapa challenge ya ambayo ipo TikTok, ngoma pekee ambayo imebeba challenge nyingi sana ni ngoma hizo, Maumivu na Poleni Goma. Sio, unaelewa? Kwa hiyo sio kwamba issue ya Mbembe haijaingia kabisa kunipa impact kwenye mitandao yangu ya kijamii, kuniongezea mashabiki.
Okay.
Of course ni ngoma yangu mimi nimefanya naye na ni kama vile nimefanya na Uba. Ukiangalia Uba pia ina trend sasa hivi.
Yeah, ina trend.
Yes, haimaanishi kwamba Uba anasikilizwa sana. Sio, unaelewa? Uba sio kwamba anasikilizwa sana, hapana. Bali ni nguvu ambayo nilionayo mimi mwenyewe ambayo inafanya hizo ngoma zinapendwa na zinapenya. Sio ngoma moja kwamba Mbembe tu, ngoma zote zinasikilizwa sana na zinapenya sana. Bali kila ngoma inauoga inapenya kwa muda wake.
Okay. Okay, kuna baadhi ya mashabiki au pia wafuatiliaji wa muziki za chini chini walisema kwamba Ile ngoma ni kwa yani ili trend hiyo kwa sababu yake yeye. Hiyo ni kweli au ni uzushi?
Hiyo nyinyi ndo mnaongea. Sio mashabiki.
Wanazungumza, watu wanazungumza, tunakutana nao na wanasema
Hamna. Ngoma kama ile ilitrend kwa sababu yake. Je, zingine ambazo nipo mwenyewe hazija trend?
zina trend.
Biabo Loloso ulishaisikiaga. Si kabla kabisa hata ya hizo ngoma hizo.
Yeah.
Sio umesikiaga nani Olo Lufesu ushasikiaga?
Yes.
Maumivu ushasikiaga. Opasu unaisikia sasa hivi.
Naisikia sasa hivi.
Kwa ngoma zote zina trend, kila ngoma kwa muda wake. Sio kwa sababu nimeimba na mtu au sio kwa sababu nimeimba na Nyago, hapana. Ni kwa sababu ngoma ili trend, ni ngoma kubwa, maandalizi yake ni makubwa, idea ni kubwa ambayo niliandaa.
Okay.
Mbona nimefanya naye ngoma mbili sasa? Sijaposti nyingine kwa nini? Kama yeye ndio inafanya ya trend. Kama ulizeni, nimefanya naye ngoma hizo na nayo hapa kwenye simu naweza nikaiplay.
Mbili. Okay.
Umesikia? Sijaiposti na siiposti.
Kwa nini? Kwa nini sasa uiposti?
Kwa sababu ni imeshapitwa na wakati wake. Wakati ambao ingetakiwa itrend sio wakati ambao, ni wakati ambao ushapita. Na kila mimi huwaga na target zangu kwenye kazi zangu, nikiandaa kazi na maana target. Kwa mfano hii Goma, Poleni Goma. Nimeandaa Poleni Goma na kuwapa pole watu ambao wanahitaji pole.
Wanahitaji pole, yes.
Kwa hiyo nilivyowapa pole yao kwa muda ambao walikuwa wanahitaji, walipokea ile pole wakaikumbatia. Na ndio maana Poleni Goma ilienda viral sana pia.
Yes, kweli kweli.
Kwa hiyo kila ngoma mimi naandaa kwa muda wake na ina trend kwa muda wake, sio kwa sababu tunafanya na mtu hapa, nikafanya hata mwenyewe. Ina trend ngoma. Maumivu imetrend sana kila mkoa na kila nchi hapa Afrika.
Yeah, hata Opa nayo sasa hivi ina trend.
Kenya. Yes, Kenya, Uganda, Kongo, Lubumbashi, wapi, Kolwezi, Kalemi, Baraka, Fizi. Kwa hiyo ni ngoma ambayo pia imetrend sana. Sina ngoma moja. Kwa hiyo mashabiki sijui wanaongea ngoma imetrend kwa sababu ya Nyago, hapana. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay, unafanya sana, hatuje kuona ukifanya mziki na Follow. Hii ni kwa sababu gani? Kuna kitu behind ambacho hatukijui.
Ni kwa sababu bado sijaandaa ngoma ambayo itaendana naye. Kwa sababu pia kuandaa collab lazima uangalie mtu unayekwenda kumuomba collab. Je, hii idea yangu itafiti? Kwa nafikiri katika siku zinazokuja huko tutajua cha kufanya. Nafikiri naweza nikampigia simu mdogo wangu, njoo tufanye kitu. Na imani.
Lakini hakuna chochote kinachoendelea.
Hamna chochote, hamna. Wewe ushasikiaga Folo anapanda kwenye mitandao anamtukana Liki?
Hapana, na tunashangaa kwa sababu
Lazima kuwepo chochote.
yani tunashangaa kwa sababu ni watu ambao hatuoni kinachoendelea, lakini mpo kimya nyie wawili, ila wewe umefanya na Nyago. Unaona, tulitegemea labda pengine unaweza ukafanya pia na Foro Bugatti, ila hatuja.
Hatusi sasa siwezi kufanya na wote kwa mkupuo kwa muda mmoja, hiyo sio biashara. Nitawachanganya mashabiki. Tunafanya mziki sasa hivi wa biashara.
Okay.
Tunaangalia no, huyu nimefanya naye kipindi hichi, takiwa niwape muda watu. Kwanza ni watu ambao waga ni wapinzani, umeelewa? Kwa hiyo nikisema kwamba nifanye nao kwa wakati mmoja, nitawachanganya mashabiki zangu sana. Alafu pia nitachanganya mashabiki zao, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo lazima nitenge muda mzuri tena niwaachanishe muda kama miezi 6, mwaka. Ndipo niweze kumvuta mwingine tena. Yeah.
Okay, sawa. Tutegemee nini hapa baadaye EP?
Baada ya EP kuna hiti nyingine naandaa.
Ina yenyewe itakuwa EP au unatoa ngoma moja moja?
Sio EP, ni ngoma moja hiti.
Okay.
Sasa hivi siandai ngoma, sifanyi ngoma ambayo sio hiti. Na siachi ngoma, nikiona ngoma sio hiti mimi naachana nayo, siitoi.
Okay.
Mimi najua ngoma ambazo ni hiti. Kwa sasa hivi watu wategemee hiti nyingine baada ya mimi kumaliza kushuti hizi video hizi. Kwa sababu bado kuna video na nitashuti kama mbili zimebaki.
Kwa wafanya challenge wajipange.
Nikimaliza na wajipange, yani wajiandae, wasichoke kufanya challenge kwa sababu naandaa hiti nyingine ambayo nitaimba mwenyewe. Yeah.
Yaani itakuwa hautamshirikisha yeyote.
Simshikishi yoyote. Nitafanya mwenyewe. Ikiwa ngoma ya kushirikishana nitatangaza, nitawaambia watu. Yeah.
Vipi lakini familia iko fresh kabisa au tutegemee labda, maana nyewe wasanii huwa mna kitu kimoja hivi, unaoa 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 tena.
Jambo iko poa.
Hii tunaiona sana kwa hao wasanii wetu wa umu. Unakuta mtu anaoa anaoa na yani yeye anafikiria kuoa, akisha toka tu basi anafikiria kuoa. Hii kwako tuitegemee au wewe kwako unaichukuliaje?
Hapana, msitegemee. Mimi ni mtu ambaye na respect sana ndoa, na respect sana maisha yangu. Naweza nikatembea na mwanamke, sikatai, lakini na respect mke wangu, na respect ndoa yangu. Siwezi kuoa ovyo. Kuoa sio vibaya. Umeelewa? Na sio msanii tu ambaye anaoa, sio sisi wasanii, kwa sababu hiyo sifa ni kwetu sio wasanii. Lakini sio kwamba ni wasanii tu, na hiyo sio dhambi. Hata mapasta wanaoa sana.
Sio, naelewa.
Yeah.
Hata vijana ambao sio hawapo kwenye industry ya muziki wanaoa sana. Hiyo ni inategemea na uwezo wa mtu wa kifedha labda, lakini pia the way alivyojipanga kwamba ataweza wanawake kuwagharamia. Hivyo mimi sina uwezo wa kuwaweza wanawake zaidi ya wawili au zaidi ya mmoja. Kuweza mwanamke sio lazima tuwe na hela. Hata akili, mindset yako.
Okay.
Kama iwezi kupambana zile mitikasi huku ukienda kule unapambana kesi huku ukija, kama una uwezo wa akili ni ngumu sana. Sasa sisi wengine akili zetu zishapendaga kitambo sana. Sasa kusema ni oe tena hiyo mitikasi itanishinda.
Nitakushinda.
Ya, sitoweza.
Okay, turudi kwenye swala zima la muziki. Unajua sasa hivi kitu ambacho kinavuma sana ni hizi EP. EP I mean.
Yeah.
EP zina nani sana, ni zinavuma sana, na sasa hivi kuna EP nyingi sana. Wewe na watu bado wanaendelea kuandaa EP. Wewe kwa upande wako wewe unalionaje hilo kwamba ni upepo wake au kuna kila mtu anatoka tu kinamna yake?
EP maandalizi yake sio mabaya na EP pia sio mbaya kuandaa. Kwanza ukiachia EP unajiqualify kwamba ni nani. Kwa sababu sio rahisi kuachia EP.
Okay.
Ngoma 8, ngoma 9, ngoma 7 kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja. Yeah.
Ni sasa umechukua store yote ya ndani mwako ya mziki umeitupa, umeiachia huko. Ubaya ni kuandaa EP bila kujipanga. Ubaya ni kuandaa EP bila ngoma kali. Lakini ukiandaa EP ni uwezo, ni kuonyesha kwamba nina uwezo wa kufanya kitu, wa kufanya vitu vingi kwa mkupuo. Kwanza una uwezo wa kutunga nini. Sio kwamba ni wakati wake, lakini imetokea kwamba wasanii wengi tuna idea ya kuachia EP mwaka huu. Hiyo imetokea tu hivyo. Tumegongana gongana. Yeah.
Okay, sawa. Na ni EP gani ambayo ukiachana na za kwako? Yaani EP ambayo ukisikiliza na hii ngoma, hii EP ni kali. Ni ipi kati ya hao wasanii walizo?
EP ambayo inafuata EP yangu, nishasikiza EP zote. EP ambayo inafuata EP yangu ni ya Gaspar.
Okay.
Ndio EP ambayo inakuwa ya pili kutoka kwenye EP yangu mimi.
Kutoka yeah.
Zingine zote zikafuate huko, watajua wenyewe kama watapeleka ya ngapi huko. Ila mimi namba 1, namba 2 ni ya Gaspar. Ukweli ndo usema na ipo wazi hiyo.
Yeah, kweli uzungumzwe.
Haina eti kwamba makona kona.
Hapana.
Yeah.
Bembe to the World wametoa EP lakini pia wamepostiwa na Ichibaba. Sijui hiyo taarifa unayo?
Kupostiwa na Chibaba?
Yeah.
Sina taarifa hiyo. Chibaba na kupostiwa na Chibaba ni kitu, mbona Chibaba mimi ashaye kuniposti? Sio issue sana kwangu.
Okay, na ndio maana nataka ni nani nizungumze.
Taarifa sina. Ya, sina kwamba kama imetoa EP.
Unajua
Bembe tu yote ndo nani?
nani, I mean hawa wakina Nyago.
Mbona hiyo EP mimi nishasikiaga, ilitokaga kabla ya kwangu nahisi. Si ndio hiyo ambayo ilitoka kabla ya kwangu?
Yeah.
Ilishatokaga hiyo taarifa na, lakini taarifa ya kupostiwa na Chibaba sina.
Okay, labda ni vijana ambao wanajituma sana. Unaweza ukazungumziaje kwamba group yao iko vipi yani?
Mimi sio mzungumzi, mimi sio msemaji wao.
Wewe kama msanii mwenyewe.
Mimi ni msanii, siwezi kumzungumzia mtu yeyote. Siwezi kumzungumzia msanii mwingine.
Okay.
Mimi sio Mwijaku. Mimi sio Baba Levo. Kwamba mimi ndo chawa au ndio nini nizungumzie msanii, hapana.
Yaani kwa hiyo huwezi ukawazungumzia, yani huwezi ukamzungumzia.
Sio msemaji wa mtu, mimi siwezi kumzungumzia mtu yeyote. Aweza kuzungumzia kazi ya mtu yeyote. Isipokuwa tu nazungumzia kazi yangu. Kwa sababu nikisema nianze kuingia in deep kuzungumzia ukweli hapa, tutaanza kupigana mangumi kesho.
Okay.
Yeah, kwa sababu lazima tutakuta kuna vitu vibovu pale. Itabidi sasa nianze kuvizungumzia. Mtaanza kuniona tena na unafiki mwingi na vitu vingine. Utakuta vitu vikali pale, nikivizungumzia vile wengine wasanii watasema, oh jamaa mbona kama anawapeleka sana juu. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia chochote, mimi ni mwanamuziki, wao ni wanamuziki, nimetoa EP, wameacha EP, kila mtu atembee na EP yake.
Okay, ukiachana na nani Huba, ni msanii gani wa kike mwingine unatamani kufanya naye?
Hamna mwingine.
Yaani ni Huba tu. Kwa nini Huba?
Ana talent, anajua kuimba. Tuongee ukweli, anajua kuimba.
Yeah, Huba anajua.
Yeah, anajua kuimba.
Okay, kwa hiyo haujafikiria kuwapa watu wengine, wanawake wengine au wasanii wengine?
Bado sijafikiria, na nikifikiria nitajuza TV, nitaposti kwenye mitandao yangu ya kijamii kwamba safari hii inafuata ni ya mwanamke fulani. Yeah, nafikiri hapa tumebaki na wanawake wawili ambao ndo wapo kwenye movement.
Yeah.
Ni Uba na Zuu na sijui kama kuna wengine labda wapo, siwajui.
Wapo kuna baadhi ya bado wanajitafuta kuna.
Wajitafute tuwajue. Yaani wanatakiwa wajitafute tuwajue. Mimi sijawajua wengine. Kama wataniona mimi ni tofauti mimi sijui. Ila ukweli ni kwamba mimi najua wawili. Uba na huyo Zuu. Kwa hiyo wengine mimi siwajui kikweli.
Kwa hiyo tutegemee na Zuu pia utafanya naye.
God akibless, mambo yakikaa vizuri, tukielewana tutafanya. Tusikishindwana msitegemee chochote.
Okay, nadhani mmemsikia. Nilikuwa na DECKYREAL kama jina lake linavyotamkwa. Ni mimi G Glory jina wa Moz Public TV. Sisi ni sisi, nyuma ya kamera nikiwa na director mtu hajuaki. Tunakiendelea kukiwasha ile kinoma noma. Kama huja subscribe, ka subscribe, like, comment then share kwa wapendao ili nao wapate kile unachokipenda wewe. Moz Public TV, sisi ni sisi wala sisi sio sita.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.